Makao makuu ya Tanzania, lakini hii hapa inaitwa On a Black Friday. So on a Black Friday kuna kuona vitu vingi ambavyo nakuandalia hapa, lakini as you know, as you respect, mimi naitwa Mr. D Classic, ni fani ni mtumbani mtu watu bana. Mimi nipo maeneo ya Royal Village, si ndio? Dodoma hapa nimekuja kwa wana kwa sababu vijana wa Kitanzania tuko wengi sana, lakini wengine wanasema kwamba ajira hamna, lakini ni vipi unaweza kupambania ndoto zako ama ni vipi unaweza ukafanya vitu ambavyo vitakufanya wewe usitetereke kimaisha. Sawa, mimi nataka leo nikupe kitu ambacho unaweza ukakifanya kikawa poa sana. Mimi nikwambie jambo ni zuri sana. Hii hapa inaitwa Black Friday. So kwenye Black Friday kuna mambo mengi ambayo naweza nikaongea, lakini leo nahitaji kuongea vitu vingi sana. Ni njia gani unaweza ukafanya au ukawa sehemu ya mojawapo, labda upo mtaani lakini upo sehemu fulani, lakini kuna changamoto ambazo unazipitia, si ndio? Uweze kuzikabili. Mimi naweza nikwambia kwamba cha kwanza usikate tamaa, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina changamoto, lakini pia hakuna sehemu ambayo haina changamoto, si ndio? Hata mimi ambapo unaniona nimefikia hapa, kuna vitu vingi ambavyo nimevipitia. So on a Black Friday ni siku ambayo iko poa sana, nikaona sio mbaya kuongea na nyinyi kwa sababu hakuna ambaye hahitaji mafanikio. Hata mimi unaoniona hapa nahitaji mafanikio ambayo labda kwa sehemu fulani nifikie, kwa sababu hata hapa nilipo nahitaji nifike zaidi hapa, lakini hata wewe ambao unanitazama pia una malengo yako ambayo umeandaa, si ndio? Unahitaji kufikia sehemu fulani. Mimi labda nikwambie, kitu cha kwanza katika kazi ama kitu ambacho unakipambania lazima kiwe na changamoto. Kwa hiyo changamoto ni mojawapo ya njia ambayo inaweza kufanya wewe ukaifikia, ama ni sehemu ambayo lazima upite. Wanakwambia hakuna njia rahisi kabla hujapitia magumu. Ukihitaji urahisi lazima upitie magumu ili ufanikiwe sehemu ambayo unahitaji. Hakuna ambaye alifanikiwa. Unaweza ukanipa labda ni mfano. Chukulia tu mtu fulani ana magari, ana nyumba, lakini kuna vitu ambavyo amevipitia. So hata wewe unahitaji upambanie. Ukikuta ni changamoto, jua the way vipi unaweza ukafanya labda ukaikabili hiyo changamoto, si ndio? Lakini pia jambo la pili, lazima ujiulize katika kupambana kwako, kipi haswa ambacho labda unakitaka, si ndio? Ama kipi haswa ambacho unaweza ukasema naweza nikakifanya kwa wakati huu, alafu baadaye kitakuja kunivunia kitu gani? Ndio maana wanakuambia hakuna kitu ambacho unafanya tu yani ili mradi yani unafanya, kwa sababu kama unajua ni time sasa hivi ya kula, kwamba asubuhi nimeamka nahitaji nifanye hivi nifanye hivi baadaye nile, kwa nini unafanya kazi au unafanya kitu fulani bila malengo? Kwa kitu cha kwanza ni malengo. Kwa hiyo wewe unahitaji uwe na malengo yako ambayo unahitaji kwamba mimi nafanya kitu fulani nifike sehemu fulani, nafanya jambo hili ili baadaye nije kuvuna kitu fulani. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo nakupa kama wewe ni kijana ama mtu ambaye unapambana kweli. Lakini jambo jingine ni kuto